Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba sasa swali namba 433 lipatiwe majibu ya serikali kwa niaba ya Halima James Mdee.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Wanaume mpo?
Mheshimiwa, hawapo, inakuwa shida sana kuwaona mpaka uvae miwani ya x-ray. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima James Mdee viti maalum kama ifuatavyo. Swali lilikuwa linasema, je, uwepo wa kiwanda cha kuua mazalia ya mbu kimesaidia vipi mapambano dhidi ya malaria nchini? Mheshimiwa Spika, tangu kiwanda cha Tanzania Biotech Product Limited kuanza uzalishaji mnamo mwaka 2016, jumla ya lita 340,520 za viuadudu zimenunuliwa na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 4.5 ambazo ni wastani wa shilingi 13,200 kwa kila lita. Lita hizi za viuadudu zilisambazwa katika mikoa 28 na kuzifikia halmashauri zote 185 nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, juhudi hizi ziliungana pamoja na utekelezaji wa afua zingine za udhibiti wa malaria zikiwemo matumizi ya vyandarua, kupulizia viuatilifu koko ndani ya nyumba hasa kwenye maeneo yenye kiasi kikubwa cha maambukizi ya malaria na uwepo wa vipimo na dawa zenye ubora kwenye kutibu wagonjwa watakaothibitika kuwa na malaria. Hivyo, matokeo ya juhudi hizi ni kuwa zimefanikisha kupungua kwa idadi ya mikoa yenye hatari kubwa ya maambukizi ya malaria kutoka mikoa 11 mwaka 2017 hadi mikoa 7 mwaka 2020. Aidha, visa vipya vya malaria vimepungua kwa asilimia 35 kutoka wagonjwa 162 kwa kila watu 1000 mwaka 2015 hadi wagonjwa 106 kwa watu 1000 mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumthibitishia Mheshimiwa mbunge na bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kutumia bidhaa za kiwanda chetu cha Kibaha kwa ajili ya kuchangia jitihada za serikali kufikia kumaliza malaria elimination, ambapo tumedhamiria kuwa ifikapo mwaka 2025 kiwango cha malaria kiwe kimepungua hadi kufikia asilimia 3.5 kutoka asilimia 7.5 ya mwaka 2017. Aidha, serikali itahakikisha kila halmashauri inaendelea kuwajibika kwenye kuhakikisha kuwa inatenga fedha katika bajeti zao kwa ajili ya utekelezaji, na hapa wanafanya vizuri. Mwaka huu wa fedha tunaoenda kuanza mpya wametenga bilioni 2.7, lakini ilikuwa milioni 600 mwaka 2020-2021. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Mheshimiwa Shali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuwa azma nzima ya kuondoa malaria sio kupunguza bali ni kumaliza kabisa, na Zanzibar wamefanikiwa. Je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kugawa viwadudu hivyo wakati wote, wikendi zote za kufanya usafi majumbani kwa watu? Swali la pili, kwa kuwa kamati ya bunge ilivyotembelea kwenye kiwanda hicho ilikuta bado halmashauri nyingi hazijalipa mikopo ambayo walichukua. Ni lini sasa serikali italipa ili kiwanda kile kiweze kuendelea vizuri?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi, ni lini? Jiandae Mheshimiwa Tunza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tunaelekea kwenye elimination na ndio mkakati wa serikali, na tumejipanga pamoja na wadau wetu kwamba tunapata fedha kwa ajili ya kufanya haya masuala ya kununua hivi viuadudu endelevu kwa ajili ya kuelekea kwenye elimination. Kwa mfano, serikali ya Uswizi kwenye mpango wake wa miaka minne 2021 mpaka 24 kuna bilioni 4.4 zimetengwa, ambapo bilioni 3.7 zitatumika kununua lita 284,810 kwa ajili ya utekelezaji huo. Na sasa hivi tunaandika andiko ambalo litagharimu bilioni 294 kwenye mwaka wa fedha ujao tutalileta kwa wastani wa bilioni 59 kila mwaka, tuweze kuwa na utaratibu wa kuwa tunapuliza mazalia mpaka kila kitu kiishe. Kuhusu haya masuala ya halmashauri kutokulipa, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, zimetengwa bilioni 2.7. Tutasimamia walipe yale madeni, lakini waendelee kuchukua na kupewa viwadudu vingine vya ziada. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa maambukizi ya malaria ni pamoja na mkoa wa Mtwara. Nataka kujua mkakati wa serikali kuhakikisha mkoa ule unaondoka katika janga hilo la ugonjwa wa malaria. Asante.
Mheshimiwa Waziri, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli mkoa wa Mtwara ni kati ya mikoa ambayo ina maambukizi makubwa ya malaria. Tunalitambua hilo, iko mikoa ya Lindi, iko mikoa ya Katavi na mingine mingi. Tunaipa kipaumbele kwa hizi rasilimali tulizonazo, hatutazitumia tu hivi randomly. Kwa mfano Arusha, Manyara pamoja na Moshi wenyewe wameshakwenda kwenye elimination. Kwa hiyo tutaongeza nguvu sana kuaddress haya masuala ya mikoa ambayo bado maambukizi yako juu, lakini tutashirikiana pia na Wizara ya Mazingira kwa sababu swala hili ni mtambuka, kuhakikisha kwamba tunazifikia hii mikoa, tushushe kama Manyara, Arusha na Moshi. Asante Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, kaa hapo hapo. Sasa hivi kuna mtindo watu wanapita majumbani wanamwaga dawa kwa barua za halmashauri. Asilimia kubwa ya dawa hizo ni maji. Hilo na mlidhibiti.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepokea na nawatumia salamu huko waliko. Tunaanza kuwafuatilia leo hii tujue walitumwa na nani na kiwango cha ubora hizo dawa wanazomwaga.
Asante.
Nasema waache, maana serikali iko kazini. Asante Mwenyekiti.
Tunaendelea Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.